Please don't leave me.
I never prepared for this.
Baby, please.
Yani
Si mmeenda hadi home, sasa utaambiaje wazazi wako?
una
Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes. You want to put me?
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
Fikiria nifungue yeye aongee alafu au usisike kama unaomba msamaha usishike mimi.
Acha kushikana shikana kama una bwana utapata hapa.
Ukishika mimi bado utaendelea hivyo. Eh. So wacha tu niombe nifungue yeye.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Daktari, nimeweza kuona Mama Sabrina ameweza kufika.
Ndio. Mm.
Eh?
Yeah, amefika.
Umeweza kufika hapa.
Mm.
Becky, umeweza kumuona?
Hmm? Huyu mama hata sijui anataka nini hapa.
Ni kama hata ameitwa.
Ah, hiyo ni mambo yao. Hizo ni issues zao. Sisi we are not ready to forgive.
Umemwona?
Nimemuona. Mm. Hiyo ni shauri yake.
Toka hapa wewe.
Mimi hata sielewi.
Huyu mama ananishikia shikia nini?
Tena kuomba msamaha.
Au usinishike, usinishike. Unajua utatoka hapa sana hawa machizi wako wawili.
Mama, unamsikia?
Nasikia hivi ndivyo mlikuwa mnaniambia. Hivyo ndivyo kulienda.
Daktari, namna gani?
Naongea nini mimi sisikii, wewe naongea nini? Nge nge nge. So ongea kitu inaeleweka. Si jeuri yenu ndio ilifanya ukakuwa bubu. Na matusi iko kwa mdomo. Mnabeba matusi kama mtu amebeba milioni ya pesa. Anatembea naye.
Mama wa pesa.
Eh. Nyinyi ndio ulikuwa mama wa pesa.
Mama wa kununua hunters.
Mm. Ah, unaomba msamaha gani hiyo? Msamaha baada ya matusi. Mm.
Huyu afanye shit yake.
Daktari, ndio huyu umesema, ulisema akiweza kufika hapa utaweza kumfungua ili waweze kuleta zile mali.
Ndio. Mm. Yes. Na wacha nifikirie, sijui nifungue yeye. Because matusi ile nilimeza na kama mtu anameza pombe ya bia masanduku baada ya masanduku. Wacha nifikirie, wacha nifikirie. Walikuwa na matusi kubwa. Kama naomba msamaha si apige magoti nione kama naweza fikiria na nifungue yeye aongee alafu au usisike.
Acha kushikana shikana kama una bwana utapata hapa.
Kama unaomba msamaha usishike mimi. Ukishika mimi bado utaendelea hivyo. Eh. So wacha tu niombe nifungue yeye. Unaona vile umeharibu watoto. Wacha niombe alafu nirudishe asiwe
Mama, unaweza karibia tu, anaombewa.
They are the cause.
eh,
Sasa anaombewa na ndio wanajifanya hivi. Hata huyu daktari ukiombea, si atakuwa kama ule nini?
eh.
Ule sister
Yatarudi tu kawe
Na si
ya George.
anataka
akirudi daktari,
Akirudi si bado mimi
Eh.
si bado atakuwa bubu?
na si ndio hiyo?
Si akileta kiburi hata si
Mwani
Dawa yake
ubembelezi.
kwani kuna
iko hapa.
Hakuna kubembeleza mtu this time round.
si vile mimi naomba nafungua yeye ndio
Akileta kiburi mam.
Ehe.
akileta tena ujuaji narudisha yeye kwa hiyo bubu.
Nafunga yeye.
Hiyo usijali.
Sawa basi.
Yeye ni Mungu Baba, msaidie yeye Baba, ashakuwa bubu kwa mwezi karibu 3. Baba, siku ya leo hii fungua yeye aendelee na kuongea vizuri, na akirudia hiyo, mimi bado nitarudisha hiyo. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu, naomba na kuamini, amen.
Asante. Asante daktari. Asante daktari.
Wewe.
Na kama ni asante unaenda wapi?
Kumwaga.
Asante.
Nataka kumwaga.
Asante.
Ah ah, kama ni asante,
Wewe, toka hapo, toka hapo wewe.
Asante, nimeongea.
kama ni asante unakuja namna gani?
Songa songa hivi.
Asante, asante daktari. Daktari, asante.
Ah ah, wewe, nini hizi drama bana?
Asante daktari.
So piga magoti huko.
Asante, asante daktari, nimeongea. Oi, asante, asante daktari.
Na usishike
Oi,
Wewe, tabia za
mimi.
asante, asante, asanteni.
una bwana toa hapa. Usinishike wewe.
Ndio ule
Toka hapa.
Oi.
mtoto wako huko.
Ndio mtoto wako huko.
Na huyo si mtoto yako yuko huko.
Oi, daktari, oi, nakuomba sasa daktari, kwa unyenyekevu tu ponya mtoto wangu tu daktari, nakuomba tu kwa unyenyekevu, nihurumie tu.
Na vitu za okay, na vitu za huyu.
Na vitu zangu, mali zangu. Unajua msichana wako ameniletea loss gani kwa
Mali zake.
Vitu zako ndio wako nao, mkimfungua atawapea vitu zenyu.
maisha yangu?
Hebu Trish kwanza umwambie aongee ukweli.
Ni kweli, ni kweli.
Alikuwa amezaa nini? Alikuwa amelea nini? Alikuwa wamelea nini?
Nisameheni tu, nisameheni tu.
Hebu ambia daktari ukweli.
Ambia daktari ukweli.
Sema ukweli
Kwa sababu mlikuwa
Kila kitu yote inamhitaji.
yako wa mambo kabisa.
mnasema huyu ni con, mnamuita kipara.
Eh.
Na
Para
Para.
Huyu msichana wako si alikuwa anaendea uganga Uganda?
si tumeomba si nimeomba msamaha.
Na si alikuwa anaendea, hebu ongea ukweli.
Unajua msichana wako ameniendea uchawi nini
Mtu akiomba msamaha
Si alikuwa
Uganda?
apigangwi.
anaenda Uganda kuendea uchawi?
Mtu akiomba msamaha
Si hivyo. Hebu ongea ukweli. Sababu muri tu mnatupelekanga hivi hivi.
ni kweli alikuwa naenda, lakini
Hebu kwanza uongee ukweli.
Hey.
Wewe unatoanga
naomba
leo sasa unaona
wapi uchawi wewe?
Acha
na walikuwa
mimi sina.
tusikie ukweli.
nakataa.
Mimi sina.
Ah, mtoto wako alikuwa anaendea
Ati hauna?
Mimi sina.
uchawi
Alikuwa naenda.
na ulikuwa unajua?
Wewe ulikuwa unajua.
Nilimuongelesha na akakataa kusikia
Okay, niulize alienda kwa nini?
Na siwe
juu ya bwana yake.
Na huyu mbona alifanya ndo amwache?
Ndo niachwe na bwanangu.
Ndio aliniambia na nikamwambia asirudie tena, arudie Mungu.
haya, unasikia
Huyu mama huyo anaongea nini?
Umesikia?
Unasikia?
Hata wewe hii inakaa scripted.
Si mmeniambia niongee ukweli, si ndio naongea?
Hiyo ni scripted.
Si nimeongea ukweli?
Na mtoto wa Beki
Mhm.
Na mtoto mlifanyia nini?
walikuwa wanataka kupeleka wapi? Mtoto wa Beki walikuwa wanataka kupeleka wapi?
Eh.
Walikuwa nataka Mbeki asiwe na mtoto wake.
Wafanyie nini mtoto?
Oh.
Oh, wafanyie nini mtoto?
Tueleze ukweli.
Walikuwa tu wanataka kukaa na yeye. Hakuna kitu ingine baba.
Kwani Sabrina ni tasa?
Kwani ulikuja umembeba siku ingine hapo?
Alikuwa
Okay, niulize ile siku ni wewe
Kwani Sabrina ni tasa?
Tunashangaa.
ulimwachilia mtoto?
ni hawa walikuwa wamepanga hivyo na bwanake.
Na wewe si ulikuwa umeshikilia mtoto.
We, bwana mgani? Yaani hata una adabu unasema bado bwanangu ni bwana yake yeye kinyangarika yako.
Pole.
Niulize, wewe ndio ulikuwa umeshikilia mtoto.
Sikujua wakimchukua. Mi nilikuwa tu nimemshika, nikasikia tu amekuja kama wamemchikia.
Na lakini ulikuwa unajua mtoto anafeli kukidnapiwa.
Vile walimkidnap ndio Sabrina alikuja akaniambia. Mimi sikuwa najua.
Kwani Sabrina hawezi zaa? Hebu niulize swali. Hawezi kwa mimba na George.
Sabrina ni tasa?
Sasa sijui.
Alikuwa anachukua bwana ya Beki ndio wakae na yeye ezin. Kwani yeye hawezi zaa?
Ezin.
Sasa sijui.
Eh?
Najua Mungu ndiye anapeananga mtoto.
Wewe unajua hata kusema ujui.
Sasa sijui, siwezi jua, ni siwezi.
Unajua.
Unajua Mungu ndiye anapeananga watoto.
Hata sikatai.
Hata hatujakataa hapo kwa Mungu.
Lakini akampokonya bwana, tena walikuwa wanachukua mtoto.
Eh, mtoto wangu.
Mtoto walikuwa wanapeleka wapi?
Mtoto alikuwa anapelekwa wapi?
Wakae na yeye, kwani anachukua George, si wangezaa wao?
Sijashindwa hata kulea jameni.
Unajua sasa George ndiye alikuwa nimesema ati Sabrina achukue mtoto wa mlee.
Ni machungu, mnaniwekelea machungu ya Ehe.
Mimi sasa unajua sasa mimi sikujua, niliona
Wamlee aje?
Wewe kama mzazi hujui kupea watoto wako direction, the right direction.
tu mtoto. Walikuwa wameniambia ati wewe ulienda ng'ambo.
Na venye mlinichekelea.
Huyu mama anaongea nini hizi?
Si ndio aliniambia ati huyu alienda ng'ambo akaacha mtoto ndio wakamchukua wamlee. Mimi sasa sikuwa najua bado Beki yako.
Ile siku tukipatana umebeba mtoto wangu, nilikuwa ng'ambo.
Si hapo ndio niliona huko huku. Sikuwa najua mimi. Waliniambia niliwauliza.
So sasa hii kupata namba yangu hata Safaricom shop huwezi pata uniulize kama ni ukweli, because how do you take someone's kid?
Sikuwa na namba yako Beki. Beki sikuwa na namba yako, nisamehe tu.
Hujui Safaricom shop?
Sasa unajua sasa saa hii ndio nimeelewa hiyo mambo.
Mama ni mama, umesikia vile anaongea pole pole.
Huyu mama hata
Nisamehe tu.
ni mikora.
Daktari. Daktari
mikora.
Kwa hivyo niulize, kwa hivyo mtoto wako amekuwa akifanya mambo ya uganga uganga.
tusamehe tu. Na nikamkataza.
Mm?
Na akaniambia ameacha.
Nani alimfunza kwanza juu?
Nani alimfundisha?
Aliniambia ni rafiki yake, sijui ni rafiki yake mgani sasa mimi. Juu mimi ni mwenye, mimi ni na kuanga
Na sasa kwa sababu
Hakuna hiyo
nimeokoka.
Na kwani mtoto wako hakuheshimu?
urafiki.
Mbona ukimwambia sikii?
Vile nilimwambia aache, aliacha hiyo maneno.
Asikii.
nimeona George amegeuka akakuwa mbuzi. Na imekuwa aje? Ama ni hiyo kitu alikuwa anaendea Uganda? Na mnasema ni daktari
Hapana, hizo hiyo si
Nasema ni
amefanya, lakini
Daktari
daktari.
kwa nini hizo madawa?
alituambia anapeana adhabu.
Oh, ni adhabu.
ni daktari
Eh.
Oh.
aliwapea hiyo adhabu, ndio namuomba sasa, namuomba
Oh.
So unaomba msamaha kwa ajili ya George ama kwa huyu ama kwa wote, juu
tu
Utaombea nani sasa?
wote ni watoto wako.
sasa awafungue wote ndio ndio akupe.
Juu wote ni watoto wako na ndio wawane.
Si hata ni bwana yako, hata wewe unafurahi akifunguliwa.
We, amka kwa hiyo ndoto utakojoa mama.
Sawa sasa si, daktari, naomba tu ufungue tu mtoto wangu. Si uombe daktari hata nyinyi amfungue ndio
Tunamuomba nini? Wewe mama uko
Unamuomba nini?
awapee vitu zako.
serious wewe?
Si Sabrina atakupea vitu zako akifunguliwa.
Huyu msichana unajua kitu
Not unless kukuwe na promise.
Si tuko nayo.
amenifanyia?
Promise. Ikuwe promise.
Asipompea si atamrudisha tu hivyo hivyo tu wake.
Pesa zetu mtarudisha.
Tutarudisha.
Unajua kitu daktari hapa tunaweza fanya, si tu tunaambiwa na mdomo. Mama George unafeli hata wewe si unaongea na wao. Awaite awaambie kujeni na hizo vitu zote hapa.
Yes.
Sasa watakujaje wakiwa hivi?
Mama George hayuko hivyo. Mama George ako sawa, yeye
George ndiye
Mama George
anaweza tembea.
amegeuka.
iko sawa.
Lakini sasa unajua vitu zingine George ndio ameweka.
Achana na George, wako na mama yake anajua.
Mamake anajua.
Anajua. So hata venye ako hivyo mbuzi, daktari ndo ataamua kama anataka mbadilishe ama simbadilishe.
Huyu hata hatubadilishi huyo. Msikuwe na
Na maybe hata anaweza sema akienda kwa nyumba akifika huko anaweza kuwa ako sawa, si hatujui. Daktari ndo ataamua. Na akiamua kufungua ule, msianze kusema eti mara fungua mwingine, mara yeye ndo ataamua, kazi ni yake.
Daktari si
Kazi ni ya daktari. Hapa hamtafunza daktari kazi yake, imagine.
daktari. Si hatumfunzi sisi, tunambembeleza tu. Daktari tunakuomba tu kwa unyenyekevu tu.
Siku ile ya matusi
Tusamehe.
Kwani wako wanajua kuomba?
Nimeomba msamaha.
amuku kwa najua.
Nimeomba msamaha. Kosa ni kosa, kurudia kosa ndio kosa. Ona mtoto wangu.
Haya.
Jamani.
Si ni mzuri.
Jamani tu daktari.
Si ni mzuri.
Jamani.
Ala.
We.
Jamani daktari, nakuomba.
Si ni mzuri.
We.
Si ni mzuri.
Hatutarudia kosa tena. Hatutarudia kosa. Tumekosea.
Na kumchapa.
Tusamehe.
Mamake anisumbue na anisumbue.
Hata kushika nini?
Tusamehe.
Na kumchapa.
Msamehe umponye tu daktari.
Na mamake ananisumbua na yeye bado anisumbue.
Wewe pia bado nakuja pande hii kunishika huko.
Daktari, nakuomba tu.
Hawa ni kama wako na issue.
Ama nirudishe yeye akuwa hivyo tu. Wewe pia.
Mponye tu. Mponye tu daktari.
Ona huyu anakuchokoza.
Tunaomba msamaha.
Unajua nimekuambia kinyangarika yako nitaitandika vibaya sana na mimi sitaki ujinga. Hebu kwanza ambia mtoto wako aache kunishikashika. Toka huko kwa msamaha kwanza, ananisumbua huyu.
Sasa nitamwambia na asikii Becky hawezi.
Sasa kama kwani hizi masikio?
Sasa si ni wazimu. Sasa wazimu
Ongea na yeye vile mnaongeanga mkiwa home.
unaona kama hata mimi hanisikii.
Nitamweka kofi huyu, nitamweka kiboko ya matako wewe. We. Usiniletee ujinga.
Daktari, nakuomba tu. Daktari, nakuomba tu.
Ala.
Mponye tu. Nakuomba.
Cheka na mtoto wako anacheka huko.
Cheka na yeye bana.
Cheka na yeye.
Sasa nitachekaje na mimi sasa mtoto akiwa hivi hata unaweza cheka kweli?
Na kwani hamkumbuki mkitutusi
Si mtoto wako ni mtoto yako.
Sasa huyu si ni wazimu, amekuwa wazimu, nitacheka kweli ama hii sasa ni
mkicheka?
Chekeni venye mlikuwa
mambo?
Uzimu hiyo.
Vile mlikuwa
mnanichekelea mtoto wangu akiwa mgonjwa.
Uzimu hiyo ametoa wapi?
nikiwa chini nimewekwa sijui nini kwa tumbo.
Cheka.
Si ametoa kwa nyumba yako?
Cheka.
Tusamehe tu daktari.
Wewe ulilea hii watoto wako namna gani?
Daktari tusamehe tu. Tumekosea na tunaomba msamaha.
Uko na watoto wangapi kwanza?
Wengi.
Ala, umeanza kuchora nini?
Tusamehe daktari.
Anachora mahali ya kurukia rukia. Si ndio hiyo?
Daktari, mponye tu na kuomba tu. Na kuomba tu daktari. Kwa unyenyekevu tu.
Napiga kitu inaitwa akora. Ndio hiyo, ndio hiyo. Tupa mawe.
Bedha huyu anajibamba huyu anasikia vizuri.
Msamehe tu.
Nasi.
Imagine.
Sasa ni vile hajielewi.
Imagine saa hii ni saa ya games.
Anasikia raha kabisa.
Anafikiria ako shule, saa hii ni saa ya games.
Si hajielewi.
Imagine, mimi hata naona akijielewa sana.
Anajielewa.
Hajielewi sasa.
Anajielewa.
Unajua mimi najua anajielewa.
Aje sasa mtu akiwa wazimu anaweza jielewa kweli?
Anajielewa eh.
Imagine saa hii ako games, ako PE.
Hiyo kitu anafanya hiyo ni kitu akili, mtu akili yake iko timamu.
Iko timamu. Huyu hata ako sawa kabisa completely.
Iko sawa.
Sasa unaweza sema hivyo Becky kweli?
Naweza sema unatakaje?
Unafurahia hata wewe akiwa hivyo?
Na si ndio? Kwani wewe ufurahi?
Sasa mimi naweza furahia mtoto wako akiwa hivi unaweza kusikia raha.
No, unaniuliza maswali ya ujinga na unataka help from me. Mtoto wangu vile mlinichukulia, mlikuwa mnataka nisikie raha.
Ona huyu.
Haya ndio hiyo.
Mama Becky.
Ndio hiyo.
Mama Becky.
Ndio hiyo mtoto.
Mimi usiniite.
Nimekwambia imagine, nimekwambia ni saa ya PE.
Usiniite.
Imagine nimekwambia ni masaa ya kucheza.
Usiniite.
Daktari mponye tu daktari.
Cheka. Cheka hadi saa hii.
Daktari tu nakuomba.
Na mama pesa.
Sasa ni saa ya business.
Mama pesa, akina mama pesa.
Si ndio hivyo sasa nakuomba.
Na mama pesa.
Sasa ni saa ya business.
Sasa mama pesa ni kuomba unaomba, hata nikurudishe hiyo.
Mponye tu daktari.
Hiyo uliwekwa na mtoto wako.
Sasa ni saa ya business.
Labda ni kwa heri.
Sikatai. Ndio naomba msamaha tu, mponye tu. Kosa ni kosa, kurudia kosa ndio kosa, hatutarudia hiyo kosa tena.
Ama tumuongezee ingine.
Hiyo hata si kosa moja madhe.
Daktari. Najua tumekosea mara mingi, lakini tunaomba tu msamaha.
Unaweza kuniambia makosa ile umefanya ni makosa mangapi?
Haliwezekani. Tubu.
Ni mingi nimekutusi.
Ngapi?
Si Sabrina, si yule kijana.
Aje, aje, aje.
Sabrina amekutusi, mimi nilikutusi.
Ya.
Ulimtusi aje?
Kipara, nikamuita mchawi, nikamuita conman,
Con, umesahau sema con.
Hiyo.
Mkamzee.
nikamzee hakana maana.
Hiyo.
Eh, bas.
Kwa hivyo
Ah, hiyo
Mbona unakumbuka?
unakumbuka?
ni kumbe ni mzuri.
Yeah, ni poa.
Hiyo ni mzuri.
Msamehe tu, msamehe tu daktari.
Hiyo ni mzuri sana.
Ingekuwa ni sisi tuna beg for forgiveness Trish. Especially anaitwa yule brother Kenani George, angekuwa ameshout. Ameshout.
Na venye anakuanga na
Ni nini
Ako na
mdomo.
bana huyu?
umama.
Ona.
Kwanza huyo brother George alikuwa mbaya.
Nikwambia sasa wametoka PE, masaa ni ya dancing. Hii music,
Msamehe tu daktari.
Brother George alikuwa ni mbaya.
hii ni lesson ya music.
Daktari, msamehe, mponye tu
Mbaya, kijana
Mbaya.
nakuomba.
mbaya, na ndio wananitumia.
Mbaya.
Eh? Nikuwa na mtoto nateseka, nateseka, wanani ya.
Ah, huyo ni mbaya.
Nikakuja nikarushwa na wheelchair, nikarushwa na wheelchair, nikafanyiwa, nikarushiwa manguo zangu nje na huyu.
Kuja mtoto wangu tuombe.
Haya, dance na mama yako ndio.
Nikawapata siku ingine wamelala
Ndio,
Ndio wana
pamoja.
wacha dance na mama yake.
dance.
Unakumbuka siku nilipata huyu amelala na George kwa kitanda yangu?
Eh.
Mtoto wangu tuombe msamaha.
Eh. Ndio hiyo.
Kuja tuombe msamaha. Kuja tuombe msamaha kwa daktari. Kuja tu.